Kuwa karibu na matukio ya burudani, lifestyle, michezo na mengine mengi ya kufurahisha kwa kusubscribe Dream Online TV. Pia hakikisha unabonyeza kengele ili kupata taarifa nyingi zaidi kila wakati. Dream Online TV, we live, we love.
Karibu kwenye update nyingine kutokea Bongo na nje ya Bongo pia, lakini leo acha tujikite kwenye hili ambalo ni moja kati ya vitu ambavyo pia unaweza ukazungumza kama wananuka fedha. Ndio unaweza ukasema kama wachezaji wa Simba baada ya kupewa shilingi milioni 300 na mwekezaji wao bilionea Mohamed Dewji Mo kufuatia kufuzu hatua ya robo finali ya ligi ya mabingwa Afrika, hiyo ikiwa ni siku moja tu tangu timu hiyo ifuzu katika hatua hiyo ya michuano mikubwa Afrika kwa kuwafunga wapinzani wao AS Vita ya Congo mabao 2-1. Mchezaji ama mchezo pia uliopigwa katika uwanja wa Dar es Salaam, uwanja wa Taifa. Katika mchezo huo mabao ya Simba ilifungwa na Mohamed Hussein Tshabalala na Mzambia Clatous Chota Chama, huku lile la Vita likipachikwa kambani na Kasadi Kasengu, kwa mujibu wa taarifa ambazo zimepokelewa na vyombo mbalimbali vya habari kupitia wachezaji hao wa Simba watapewa mamilioni hayo baada ya ushindi wa michezo mitatu ya hatua ya robo fainali katika kundi D lenye timu nne. Mtoa taarifa huyo amesema kuwa wachezaji hao waliahidiwa kupewa milioni 100 kwa kila mchezo watakaoshinda, na kutokana na kushinda michezo mitatu basi watachukua milioni 300. Ameongeza kuwa wachezaji hao awali waliahidiwa kupewa milioni 100 kwa kushinda, ambako sare watapewa milioni 50 ambazo hizo wamezikosa kutokana na kufungwa michezo mitatu ya ugenini na AS Vita Al Ahly zote walifungwa mabao 5 kabla ya kufungwa tena mabao 2-0 dhidi ya Jaisour. Kabla ya kuanza kwa hatua ya makundi ligi ya mabingwa Afrika, viongozi waliongozwa na mwekezaji wetu waliwapa ahadi ya fedha wachezaji wetu kama motisha wapambane ndani ya uwanja. Ahadi hiyo waliopewa ni shilingi milioni 100 kwa kila mchezo watakaposhinda, shilingi milioni 50 timu ikitoa sare ikiwemo nyumbani na ugenini, na lengo kuona timu inapata matokeo mazuri. Hivyo baada ya kufanikiwa kufuzu hatua hiyo ya makundi tukipata pointi 9 baada ya ushindi wa mchezo wetu uliopita, watakuwa wamekamilisha mechi tatu walizoshinda na kufikisha shilingi milioni 300 ambazo watapewa wachezaji wetu, amesema mtoa taarifa huyo. Kocha mkuu wa timu hiyo Mbelgiji Aussems amesema anafurahia kuona wachezaji wangu wakipambana na kufanikiwa kutengeneza rekodi ya timu na nchi kwa ujumla, na hiyo imetokana na umoja, ushirikiano kati ya wachezaji, benchi la ufundi na viongozi ambao wamekuwa wakitoa motisha ya fedha katika kuwahamasisha ili wapambane zaidi, ikiwa ni pamoja na milioni 300 ya michezo mitatu ambayo tayari Simba wameweza kufanikiwa kushinda. Kwa hiyo Mo Dewji atawakabidhi wachezaji wa Simba milioni 300 ikiwa ni milioni 100 100 kwa michezo yote ambayo wameweza kushinda. Kwa hiyo kitita hicho tayari kimesababisha aweze kuingia benki na kuweza kuhakikisha kwamba wanakabidhiwa, ikiwa ni siku chache tangu kuweza kushinda magoli 2-1, lakini pia kukiwa kuna ofa kwa wale waliofunga magoli haya ikiwa ni zaidi ya yule ambaye hajafunga, kwa maana kwamba Clatous Chota Chama pamoja na Mohamed Tshabalala hawa watapata ofa rasmi na tofauti kwenye mchezo ambao waliweza kuingiza Simba robo finali. Hongera Simba, lakini pia tuendelee kutazama. Leo itakuwa ni siku ya kupangwa kwa ile draw ya robo finali ambako tayari Clatous Magori pamoja na Swedi Nkwabi tayari wametangulia kule Misri kuweza kuangalia ile draw itakapochezeshwa, kuweza kufahamu kwamba hao ndio wawakilishi wa Simba ambao wametangulia huko, viongozi hao kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanaangalia Simba wanapangwa na nani katika hatua ya robo finali. Ziko timu kadhaa, timu 8 zimeingia katika hatua ya robo finali, hizo zikitajwa kama timu bora barani Afrika, Simba ikiwemo. Tusubiri kuona nani atapangiwa naye robo finali na itachezwa lini kwa ajili ya kuweza kufahamu kwamba wanajipangaje kuelekea katika michezo hiyo mbalimbali ya robo finali. Leo pia tutafahamu update zote kuhusiana na ratiba hiyo pia ya robo finali. Asante kwa kuendelea kuifuatilia Dream Online TV. Usisahau kusubscribe kwa ajili ya kupata update zote kama hizi ambazo zinaendelea kuchukua nafasi kufahamu robo finali unacheza na nani, draw ikiwa inapangwa pia tutakuwa nakupa mrejesho na mengine mengi. Mimi naitwa Kevin Novo on Instagram, Facebook pamoja na Twitter, na hiyo pia ndo official name. Tunaweza kukutana hivyo kwenye social networks pia tukapeana updates nyingine kibao, lakini pia usisahau kutufollow Dream Online TV on Instagram kupata updates zote ambazo pia zinachukua nafasi Bongo na nchi ya Bongo pia. Wakati mwema na kutakia watazamaji wa taarifa zingine mbalimbali.